Habari za muda huu mtazamaji wa Aggrey Media, karibu sana uweze kujipatia habari kemkem zinazojiri katika uda wa kitaifa, kimataifa, lakini pande zima za siasa, michezo, bila kusahau swala zima la burudani, ndicho ambacho tunaweza kujuza kupitia hapa Aggrey Media ambayo inakujuza taarifa kemkem zinazojiri, zitazojiri na zile ambazo ndipo fununu zimeweza kufichwa, basi sisi hapa tunazifunua kama kodi namba moja ya habari kuweza kujuza wewe mtazamaji wetu wa Aggrey Media ili kuweza kujuzana kuhabarishana kweli kweli. Usisahau kusubscribe, kulike na comment YouTube yako pendwa Aggrey Media, uweze kuwa mtu wa kwanza ili kuweza kujipatia habari hii inayorushwa kupitia hapa Aggrey Media. Leo hii kuna on to the next one. Msanii mkubwa wana R&B lakini pia kufanya ngoma kadha kadhaa kama Amapiano, basi namzungumzia Juma Jux ambaye pia hapo juzi ameweza kutangaza vema kabisa ndoa yake dhidi ya bidada Priscilla, mwanamitindo kutoka kule nchini Nigeria. Hali halisi ilikuwaje katika harusi hiyo ya Juma Jux ambapo iliweza kuhudhuriwa na watu maarufu wengi sana katika siku hiyo? Basi kaa nami mwanzo hadi mwisho kuweza kusimulia kile kitu ambacho kimeweza kuzungumzwa lakini pia kuweza kutokea katika siku ya hapo juzi ambapo Priscilla bwana na Juma Jux wameweza kufunga pingu za maisha ikiwa ni msanii mwingine mara baada ya kumwona Billnass Binenga na kuweza kufunga pingu za maisha mwaka juzi dhidi ya bidada Nandy. Basi kaa nami mwanzo hadi mwisho kuweza kusimulia kile kitu ambacho kimeweza kujiri katika siku ya hapo juzi. On to the next one, tumeweza kutua pale kwenye harusi ya Juma Jux ambayo imeweza kufanyika na kuhudhuriwa kweli kweli na watu wengi. Mwanzoni bwana, wakati Jux anaanza mahusiano na Priscilla, tulikuwa nadhani masiara bwana anaweza kamuoa bidada huyu kutoka kule 254 kule wapo Pompo kutoka kule nchini Nigeria. Basi Juma Jux ameweza kukamilisha taratibu zote za kuweza kuishi na Priscilla mara baada ya wazazi wa pande zote mbili wameweza kukutana, lakini pia kutoa baraka tele za watoto wao kuweza kuoana. Ikumbuke pia Juma Jux kabla ya kuweza kumuoa Priscilla aliwahi kuwa kuna mahusiano ya muda mrefu sana na bidada Vanessa Mdee ambaye hivi sasa bana ni mtu na mume wake na Rotima akiwa na watoto wawili akiishi kule nchini Marekani. Lakini bwana Juma Jux mara baada ya kuweza kuachana na Vanessa aliweza kuruka na bidada wa dada tofauti tofauti hapa Bongo, akiwemo Huda kutoka pale Kenya, lakini pia dada wengine wengine kadhaa ambao wapo hapa TZ. Lakini hivi sasa bana Juma Jux ameona bora mambo yaishe bwana, mambo ya aoe, alafu mambo mengine ya kupata watoto yaweze kufuata, kwa sababu Juma Jux bwana hadi hivi sasa hana mtoto yoyote. Maybe kuna watoto ambao ameweza kuwaficha ambao sisi kwenye ukanda wa burudani hatuwezi kuwatambua, lakini bwana tunatambua bwana Juma Jux hana mtoto yoyote yule katika maisha yake ya tasnia ya kiburudani. Lakini hapo juzi bwana ameweza kutangaza nia bwana kuweza kumuoa bidada Priscilla, huku akiwa amelia kwa kweli kwa furaha mara baada ya tukio hilo kuweza kufanyika hapo juzi. Lakini shughuli hiyo bwana imeweza kuhudhuriwa na wasanii wengi wakubwa kutoka hapa Tanzania, lakini nikimwongelea hapa Simba la Simba, Dangote, Diamond Platnumz, lakini pia Ommy Dimpoz, bila kusahau G wala wala G Nako, pamoja na wasanii wengi kumwongelea mtu kama Marioo Joe, lakini pia Mbosso Khan Mshedede, lakini pia bila kusahau Zuchu, Nandy, Billnass. Hao wote ni washikaji ambao waliweza kumsindikiza Juma Jux kwenye safari yake ya kipekee ya kuweza kufunga pingu za maisha mbele ya bidada Priscilla kutoka kule wapo Pompo Nigeria. Basi kwenye shughuli hiyo mambo mengi sana yameweza kuzungumziwa kuhusiana na issue kama hiyo, lakini kikubwa wakaweza kuombea bwana vema bwana kuweza kufunga pingu zao za maisha. Lakini stori kubwa ambayo imeweza kutua bana baada ya Juma Jux kuweza kufunga pingu za maisha bwana, siku hiyo bwana Diamond Platnumz pamoja na Jux, Diamond Platnumz pamoja na Zuchu waliweza kutoka kwenye harusi ya Jux bwana, akiwa ni watu kama wenye mahusiano. Lakini pia alikumbushe bwana Diamond bwana aliweza kutangazia bwana muda si mrefu atamua bidada Zuchu kabla ya kuweza kwenye mwezi mtukufu Ramadhani. Zibaki siku chache tu kuelekea kwenye mwezi mtukufu Ramadhani. Je, hizi ni drama za Diamond Platnumz kwa kila mwaka akiweza kuahidi wadada kadhaa kuweza kuwaoa, au ni mwaka huu bwana anaweza akafunga pingu za maisha na bidada Zuchu kana kuweza kuweka wasanii watatu wakubwa ambao wameweza kufanya vyema katika hii miaka karibuni na kuweza kufunga pingu za maisha, akiwemo Billnass ambaye alifunga ndoa kabisa Ya kanisani mbele ya watu wengi kweli kweli, akiamua Nandy. Lakini pia tumeweza kushuhudia juzi Jux akiweza kufunga pingu za maisha, achilia mbali mahusiano kati ya Nalili pamoja na Aika ambao wao bwana ndio wanashikilia usukani kweli kweli kwa kuwa na mwendelezo mzuri wa kimahusiano ambao wamedumu kwa muda mrefu sana, wametoka mbali. Lakini Juma Jux na yeye bwana ameweza bora aingie katika swala zima la ndoa na bidada mwana mitindo kutoka kule nchini Nigeria, bidada Priscilla ambaye hivi sasa bwana ameweza kubadilisha jina kuwa Muislamu na jina ameweza kulibadilisha. Basi tukaa sawa bwana, siku zingine nitakuja kukujuza jina la saizi la Priscilla linaitwa nani, maana ameweza kuolewa na Muislamu bwana Juma Jux. Ni msanii wa R&B akifanya vyema kabisa katika ngoma kadhaa ameweza kushirikishwa, lakini pia zile ambazo ameweza kuimba peke yake. Kwa hiyo ni story kubwa tu ambayo tumeweza kuendelea katika siku ya leo kuhusiana na Jux pamoja na Priscilla kuweza kufunga pingu za maisha, kitu ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa hamu sana kwa mashabiki wengi kuweza kuona. Kwa je, hao kweli wataweza kufunga ndoa au ni drama tu kama sasa tunavyowatambua bwana, ni watu wa drama drama, kila siku tudanganya bwana, wana hili wana lile, kesho wana lile, wengine siku nyingine wana lile. Lakini mimi sasa hizi bwana nasubiri kwa ndoa ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, kama kile ambacho Diamond ameweza kutuahidi kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani atamuoa bidada Zuchu, na watu wanasema bwana huenda waanza kauana bwana, lakini mimi nasubiri, maana list ya Diamond kwa dada ambao alitarajiwa kuweza kuwaoa ilikuwa ni ndefu kweli. Kimwongelea mtu kama Zari the Boss Lady ambaye amezaa naye watoto wawili, Tanasha Donna, Hamisa Mobetto, Jokate Mwegelo, lakini pia Wema Sepetu. Hao ni wadada ambao amepita nao bwana, amekuwa kuna mahusiano nao kuna nyakati tofauti, lakini alishindwa kuwaoa. Je, kwa bidada Zuchu kwa nini ameweza kukwama hadi saa hizi ipo naye na anatarajia kuweza kumuoa? Basi tusubiri tuone nini ambacho kitajiri kupitia kwenye ukanda mzima wa burudani au kwa Diamond Platnumz kupitia Simba la Masimba Dangote ataweza kumuoa bidada Zuchu Zuhura. Mimi kwa leo sina la ziada, usahau kusubscribe, kulike na comment. Tubaki upendo Aggrey Media ili kuweza kuwa mtu wa kwanza kuweza kupata notification ambayo inakujuza taarifa mbalimbali kupitia ukanda mzima wa YouTube.